Leo wale ambao wanajiita wazalendo unakuta ni Waswahili peke yake. Hakuna, mimi sijaona mtu wa Kasai ambaye anaita mzalendo. Sijaona mtu wa Bakongo ambaye anajiita mzalendo. Wazalendo waliwajenga hapa kwetu peke yake kwa Waswahili, ili Waswahili wakulane, wauane. Leo hii wakati tunapigana na wazalendo, unaenda kukutana kwa mama yako mdogo, ndio kunakuwa kilio. Na huyo mzalendo wakati anakufa hakuna mtu wa kumzika, anakufa kama nyama. Hata huko Kinshasa wamjui. Naona ni kusema Kinshasa walituletea siasa zile zao za uzalendo wa bongo ili tuweze kuuana sisi wenyewe Waswahili, na hiyo kitu tunaipinga kabisa. Lakini sasa unaenda kutana pia, ingawaje sisi ndio tunauana katikati yetu, huko Kinshasa wanapiganisha Waswahili. Ukaenda kuangalia ndani ya jela za Kongo ni Waswahili peke yake ndio wanakuwa huko, wanawafunga kila siku, iwe majemadari, iwe makano, iwe askari, wote ni Waswahili peke yake. Na unaenda kutana hata wafanya siasa wengi Waswahili wanafungwa kila siku, na sisi tunakuwa wapumbafu huku kwetu, alafu tunaanza kukulana, tunakulana na huko wanatukataa. Sasa hiyo ni kuwa na akili. Tunaomba hizo siasa zote ambao wanafanya huku kwetu ziwezi kusimamishwa. Alafu zikishasimamishwa tufanye nini? Zikishasimamishwa tukutane sisi kabila za Eastern DRC, tuongee shida zetu, tujifunze namna gani tunaweza kuleta uhusiano katikati yetu sisi sote. Tukishaleta uhusiano, tujenge historia yetu mpya ya uhusiano. Alafu tukishafanya hivyo, tujenge sasa Eastern DRC, tujenge barabara, tulete security ndani ya eneo zetu zote. Unaenda ndani ya village zetu ukuwe na security huko, tulime shamba kwetu, tufuge ng'ombe yetu, tutoe maziwe, alafu tujenge ekonomi nzuri, tujenge hospitals, tujenge shule kwa watoto wetu, na sisi tuwe watu. Alafu tukajenga hivyo vitu bwana, kwa nguvu zetu sisi sote, tutakuwa hatuwezi tena tukapigana, maana tutakuwa na vitu ambavyo tulitoshea jasho yetu, tutaviprotect sisi sote. Hakuna mtu atapenda tena vita iwe hapa, iwe iharibu mambo ambayo tulijenga sisi wote pamoja. Naona inaomba tuwe na kitu ambayo tulijenga sisi sote, tulitokea jasho yetu, ili tuweze tukaiprotect. Hiyo ndio mpango ambao tunakuwa nayo kuhusu eneo zetu za Eastern DRC. Lakini siasa zetu zinaelekea nchi mzima. Alafu tukishajenga hiyo, tunapigania pia tufanye federalism, maana hii unitarism ilikwisha kushindwa kabisa. Wakati tunakubaliana hapa kwamba ndani ya unitarism tunasema decentralisation, tukuwe tunaweka 40% ya pesa ambayo tunatoa hapa tuichukue tujenge kwetu. Au watu wa Kinshasa wanasema hapana, zile pesa zote msukume huku, alafu sisi tutakuwa tunasukumia. Lakini ukauliza hao watu ambao walikuwa hapa mbele, hata magavana, hata au wa MPs, unawauliza unasema sasa hiyo 40% walikuwa wanawatumia? Hakuna siku walipata hata 10%. Ilikuwa ni 3% za moja moja, lakini ingine wanawaambia hawatapata, na walikuwa wanafanya miezi mingi hawapati hata hiyo. Sasa maendeleo kwetu inaenda inaharibika, lakini wakati wanakuja kulomba pesa zetu, bwana, wanakuja na nguvu zote. Sasa wakati tunawaambia sasa pesa zetu mnazibeba, lakini mturudishie basi, wakati wanaita kwa Kifaransa en terme ya service, mturudishie, mjenge hospital, mjenge barabara. Hakuna. Goma hii ilijengwa na wananchi, sio government, ni wananchi walijenga. Bukavu inaharibika leo, maana ni wananchi wanaharibika, wanaharibisha wenyewe. Government iliwaacha, iliwatupilia. Sasa tunataka hiyo government ambayo inakamata responsibility zake na kuweza kuzitekeleza, ndio kitu ambayo tunataka, na ndio maana tunasema tunaomba federalism ili Kila ndani ya kila eneo ambayo inakubaliwa kwamba Etat fédéré, wakaji wenyewe wachukue responsibility zao, wajenge eneo yao kufatana na mila yao, kufatana na nguvu zao, kufatana na mali yao. Hatupendi mali iende Kinshasa, waende wapore, watembee Ulaya, waende wakajenge nyumba sijue wapi, na kwetu hatuna barabara, hatuna nyumba, hatuna maji, hatuna moto. Hiyo tunakataa. Ndio maana tunasema tunaomba kwa hii muda federalism ambayo itasaidia province zetu zote zijengwe vizuri.
Sasa hiyo ni katiba.
Ni katiba.
Na unapozungumza kwamba uongozi mtafika kasa, nini uongozi Kasai, kuna serikali ya Kinshasa. Sasa tena Doha unasema hamtaki kuingia kwa serikali. Kwa hiyo mtatumia njia gani?
Hapana, tukishakubaliana vitu ambavyo tunaenda kufanya bwana, hiyo ndio kitu ya muhimu. Nini tunaenda kufanya pamoja? Namna gani tunaenda kubadili mambo ndani ya nchi? Namna gani tunaenda kukabiliana na tatizo na shida za wananchi? Hiyo ndio ya muhimu kushinda hiyo kusema kutia mbele kuwa ndani ya serikali moja. Hapana. Nadhani nyinyi wafanya
Sasa nani atabaki hapa? Kwa sababu katika ile mikataba yenu ya Doha ya juzi wameandika hapa chini restauration de l'autorité de l'Etat, yani warudishe serikali. Na serikali inayojulikana ni wale waliochaguliwa.
sio hiyo. Hapana, hii sio hiyo ndio na ndio maana nilikuwa nakufafanulia hiyo. Restauration de l'autorité de l'État haisemi kwamba watu wa Kinshasa wanakuja kutukalia hapa. Sio hiyo. Sio hiyo. Kusema hivyo ni kuharibu misemo hiyo. Autorité de l'État ni nini? Ndio nilikuwa nakufafanulia hapa. Autorité de l'État ni hizo nguvu za nchi. Ni kusema hizo mamlaka ambazo nchi inakuwa nazo, hizo nguvu ambazo katiba ilipatia nchi. Kusema watu ambao wanakuwa ndani ya serikali ya nchi wanapasha kuwa na capacity ya kuweza kutatua shida za wananchi, kushughulikia shida za wananchi, sio kuja kupora mali na kukaa kikao peke yake. Hapana, ni kuweza kutatua shida zote ambazo zinakuwa. Na hiyo ndio tunakosa ndani ya nchi. Ndani ya nchi yetu hii, serikali anakuja anakaa peke yake, anakuja anaanza kuchukua pesa za tax peke yake. Akishapata pesa anaenda anajikulia, anaenda. Lakini hizo shida ambazo anapasha kutatua hazitatue. Wakati anakuja kwa hospital hapa kuona waganga, anasema analeta msaada. Msaada gani? Hiyo msaada alitoa wapi? Anakuja kuleta msaada na pesa za wananchi? Hapana, ni wajibu wake kuweka dawa ndani ya hospital. Sio kama anapenda, anaamua yeye mwenyewe kupenda kuja kupatia watu msaada. Hapana. Ni mambo kama yale ndio tunapasha kwenda kusikilizana huko. Serikali wakati inakuja wakati wanasikia kwamba kuna kuwa nafasi ambapo hakuna maji, hakuna moto, serikali inapashwa kumaliza hiyo shida. Wakati serikali inasikia kuna kuwa watu ambao wanalia maana wanaonelewa, serikali inapashwa kuja kumaliza hiyo shida, kupatia watu haki yao. Nikisema zile wajibu za serikali ndio tunaenda kuzipatia, sio ile serikali ambayo inakuwa Kinshasa. Hapana.
Ni serikali gani? Yaani nyinyi hamtaondoka huko,
Hiyo wajibu tutakubaliana tutaipatia serikali gani. Naona nikusema tutakubaliana pia serikali ambayo itatekeleza hivyo vitu ambao tutaenda tukubaliana huko.
sio nyinyi wala serikali ya Kinshasa.
Itakuwa ni serikali mpya ambayo tutakubaliana. Ndio hiyo. Mimi siwezi nikakwambia kama itakuwa sisi, itakuwa fulani, hapana. Itakuwa serikali mpya ambayo tutakubaliana, ambayo tutapatia madaraka ili ianze kumaliza tatizo za wananchi. Maana huko tunaongelea vitu ambavyo tunaita cause profonde de conflit. Ni kusema zile chanjo Nadhani hiyo ndio Kiswahili.
Sababu.
Sababu, zile sababu za vita ambayo inakuwa kila mara ndani ya nchi. Na hizo sababu ya vita, moja yao ambayo inakuwa kubwa ni hiyo uongozi mbaya ambayo inafanyika na hiyo serikali. Nikisema sio hiyo serikali ambayo inaleta uongozi mbaya leo ndio ambayo tutaenda kukabidhi tena hizo nguvu zote. Hapana, sio hiyo. Watu wa serikali ambayo iliua watu, serikali ambayo ilifanya ubaguzi wa watu, serikali ambayo iligabula watu, serikali ambayo ilipatia watu silaha wauane, sio serikali ambayo tunapaswa kupatia nguvu aseme kwenda kutekeleza mambo ambayo wao wenyewe waliharibu. Haiwezekani. Tunapaswa kujenga serikali mpya ambayo itaenda kutekeleza hiyo mambo.
Asante sana mheshimiwa, na tunashukuru sana kutukaribisha siku ya leo.
Asante sana.